Wewe ni mwalimu, si ndio?
Ndio, ndio.
Wakati wa ufundishaji au baada ya kuwapata hawa watu wameletwa shule, changamoto zipi mnakutana nazo wakati wa kuwafundisha hizi lugha ya alama niseme?
Changamoto zipo za aina mbili.
Mm.
Kuna changamoto ya mzazi kukubali kwamba mwanangu ni mlemavu, maana kuna tatizo la wazazi kuwaficha watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini anapofika shuleni, huyu mtoto anapokuja shuleni, mimi napata changamoto tu kwamba ni lazima nimwandae ajue lugha atakayoitumia yeye kuandika, kuwasiliana na kutumia hata mitandao ya kijamii kama labda WhatsApp, nani Facebook, WhatsApp, Twitter na kadhalika.
Mhm. Mm. Kwa hiyo ndio Facebook.
Facebook.
Hii.
Eh,
Mhm.
kwa hiyo natakiwa nianze kumfundisha kama chekechea. Tunasema chekechea ambayo ni kindergarten.
Mm.
Kwa hiyo tunaanza pale, tunamfundisha kwanza lugha pale haandiki. Kwa hiyo chumba cha darasa kinatakiwa kijieleze. Ninaposema kijieleze, kinatakiwa kiwe kina picha mbalimbali.
Mhm.
Sawa. Kwamba
Picha za ile alama au?
picha tu kwa mfano hapo naweza nikaweka picha za wanyama wafugwao nyumbani.
Ah. Mhm.
Kwa hiyo kutakuwa kuna kuku, kuna bata, kuna punda, kuna mbuzi, kuna mbwa, kuna ng'ombe na kadhalika. Hapa picha za mwituni, hapa labda namba, hapa nyumba, hapa matunda. Kwa hiyo ninapoanza kumfundisha nitamuonyesha hiki ni nini.
Mm.
Atanipa alama yeye jinsi anavyoona na jinsi anavyoona nyumbani, kwa sababu hivi vitu vinapatikana kwenye mazingira tunamoishi vilivyo vingi. Kwa hiyo mimi nitamuelekeza sasa kwamba huyu ni mbuzi, huyu ni ng'ombe, huyu ni mbwa, huyu ni kuku, huyu ni bata, hatua kwa hatua. Lakini siwezi nikamfundisha vitu vingi kwa wakati mmoja kama mtu anayesikia.
Mm.
Kwa hiyo ninaweza nikacheza tu na kitu kimoja tu, labda kumfundisha aina za wanyama tu akajua, alafu nikampa na picha. Atakapofika nyumbani kwao, mama, kule shule nimesoma huyu mbwa. Unaona? Akimaliza hilo zoezi,
Kama naona watu wa Dream TV. Ehe.
akimaliza hilo zoezi la kuwatambua wale wanyama, nakuja kwenye zoezi la kuandika.
Mm.
Nitamfundisha mbwa anaandikweje, ng'ombe anaandikweje na alama zingine. Kama ni namba, namba nasoma huku. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na kuendelea.
Mm.
Herufi anasoma mbele ya kiganja. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P na kuendelea.
Mm.
Lakini pia niongezee hapo kwamba changamoto ni kubwa ambayo sasa haijatambulika kwa walio wengi, kwa sababu hawa watoto wanapotoka majumbani, kwanza Kiswahili wanakuwa hawajui.
Eh. Mhm.
Jambo la kwanza hilo. Wanakuwa na zile alama tu, lakini kwa Kiswahili hawajui. Kwa hiyo mwalimu anapoanza sasa kufundisha kwamba si tu kwa kuona kwamba sasa anamuona mbwa kwa alama ile, lakini pia anamfundisha Kiswahili. Kwa hiyo sasa tumeanza kuona hii changamoto sasa kwamba mtoto anapotoka nyumbani kwenda kwenye shule hizi, hapo sizungumzii swala la chuo, kwa sababu bado hatujapata nguvu ya pamoja ya ushirikiano kati ya sisi na sisi chuo pamoja na walimu.
Mm.
Angalau walimu wapo, lakini kupata ile msimamo wa dhati wa kwamba kwenye jamii wakalimani sasa waweze kuwepo ili kutatua hizi changamoto za viziwi za kukosa mawasiliano kulingana na katiba ya nchi inavyosema ziweze kutatulika, hapo bado hatujampata msimamizi wa dhati.
Mm. Sawa sawa. Mwanzo mwalimu hapo umesema kwamba changamoto, niliuliza changamoto wakati wa ufundishaji, ukasema kwanza changamoto kubwa ni mzazi mwenyewe kukubali kwamba mtoto wake ana matatizo au ni mlemavu. Unafikiri ni kwa nini wazazi wengi wanashindwa kukubaliana na hili?
Lakini ukisoma kibiolojia, ulemavu unatokana na njia hizi na aina tatu za ulemavu ambazo wazazi ile elimu anakuwa hajaipata. Kuna ulemavu kabla ya kuzaliwa, wakati wa utungisho wa ile mimba. Lakini kuna ulemavu kutokana na mazingira ya mama anapojifungua.
Mhm.
Kuna mambo haya yanajitokeza. Anaweza akawa amefika siku ya kujifungua, akasukuma mtoto, akakwama njiani, wengine anasema amekunywa maji, Au mpokeaji yule mkunga akampokea vibaya akadondoka, yote inaweza kaleteza ulemavu aidha wa kusikia au wa mtindio wa ubongo au wa kuona. Lakini kuna ulemavu unaotokea aina ya tatu, kitaalamu tunasema postnatal impairment. Ule ni mtoto amezaliwa ana siku, ana wiki, ana mwezi, ni mkubwa kama hivi tulivyo. Unaweza ukapata ulemavu kwa kupata ajali, kwa kupigwa, kwa kuumwa, unapokuja kuzinduka kuna kutu paralyze na kadhalika. Kwa hiyo wazazi bado hawajajua kwamba ulemavu huu unatokana na nini. Wao wanaamini ushirikina zaidi, ndio maana wanawafungia watoto nyumbani. Kwa hiyo wewe kama mtu ambaye unatoa huduma ya kijamii, kwa sababu mtangazaji ni mtu wa jamii, unapopata nafasi waelimishe wazazi kwamba wasimfiche mtoto mwenye ulemavu, ana haki za msingi za kupata elimu. Na ndio maana serikali imeanzisha shule za elimu maalum na kuanzisha chuo cha ualimu Patandi kwa ajili ya kufundisha walimu wa elimu maalum.
Okay.
Kwa hiyo serikali imefanya kazi kubwa na imeruhusu kila mahali kufunguliwa vituo vya elimu maalum.
Okay. Tumekuwa tunalizungumzia sana hilo na tumekuwa tunafichua baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakiwaficha watoto wenye ulemavu, na uzuri ni kwamba Dream FM imekuwa ni kituo ambacho kinajitahidi kufanya hivyo, na wale watoto wamekuwa wanasaidiwa kwa namna moja ama nyingine, na bado tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu na wao tunaamini ni binadamu kama binadamu wengine. Tuende mwishoni kwa sababu muda wetu umekwenda. Kwenye hii siku ya kimataifa ya lugha ya alama, toka imeanzishwa kumekuwa kuna manufaa gani ambayo ninyi mnayaona, na kumekuwa na vitu labda vikubwa ambavyo vinafanyika, watu wanafichuliwa kwa kipindi hiki na wanapewa msaada?
Manufaa ni makubwa ndugu mtangazaji, kwa sababu ndio muda ambao tunapata wa kueleza kwamba sisi tupo mahali fulani tunatoa elimu maalum.